Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo. Mheshimiwa Yahaya Omar Massare ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kuweza kunipa nafasi na mimi nichangie katika bajeti iliyoko mbele yetu. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wasilisho lake la jana, kwa bajeti ambayo kwa kweli inatupeleka tunapotaka. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana serikali kwa kuongeza kiwango cha bajeti. Nitazungumzia katika masuala mazima ya kuzuia maambukizi ya UKIMWI. Kwa kipindi cha mwaka 2022-2023 serikali imetenga zaidi ya bilioni 1.8 kutekeleza afua za kupambana na maambukizi ya UKIMWI. Lakini nitoe masikitiko yangu kwa bajeti hii ambayo inakwenda kumalizika mwezi wa 6. Serikali ilitenga kutoa shilingi bilioni 1 kwa afua za kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa fedha za maendeleo mfuko wa ndani. Lakini wafadhili au fedha za nje zilikuwa jumla ya milioni 380 na kitu. Wafadhili wametoa fedha kwa 100%. Lakini kwa masikitiko makubwa, fedha za ndani ambayo ni bilioni 1 ilitengwa mpaka Machi haikutoka hata shilingi moja. Sasa nikifikiria juhudi ambazo tunazo kama nchi na malengo ya dunia ya kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI, na Tanzania tukiwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maambukizi ya virusi vya UKIMWI, maambukizi mapya yanapungua. Sasa kama bajeti ya serikali, vyanzo vya ndani, fedha hazitoki, ikitokea wafadhili wameacha kutoa fedha itakuwaje? Napata mashaka sana, napata uchungu sana. Tunajua kwamba kuna mkakati wa kufikisha 95% ya watu wote ambao wanapimwa virusi vya UKIMWI kujua afya zao, lakini 95% kwa wale ambao wamegundulika na virusi vya UKIMWI kuhakikisha kwamba wanakuwa katika matibabu, na 95% ya wale ambao wako kwenye matibabu kuhakikisha kwamba wanapima kujua wingi wa virusi. Sasa kwa trendi hii ya utoaji fedha napata mashaka. Mheshimiwa Spika, swala la maambukizi ya UKIMWI ninaona bado ni tatizo kubwa, hasa kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Lakini kwa wananchi ambao wako pembezoni, wako kwenye mialo, wako kwenye maeneo ya migodi, hasa migodi ambayo sasa hivi kumekuwa kukizuka migodi mingi, mfano mkoa wa Shinyanga, maeneo ya Kahama, maeneo ya Mwakitolyo, kuna migodi mingi ambayo inaibuka. Sasa hali ya kiafya, hali ya kuzuia maambukizi ya virusi vya UKIMWI imekaaje? Kwa mujibu wa taarifa ya takwimu ya Tanzania HIV Impact Survey iliyofanyika mwaka 2016-2017 inaonyesha kwamba idadi ya vijana wengi wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 wameshajiingiza katika vitendo vya kujamiana. Na katika idadi hiyo hiyo ya kundi hilo hilo la hao vijana wa miaka 24 mpaka 20 mpaka 24, kati yao wasichana wameambukizwa zaidi kwa 3.4% ukilinganisha na wavulana ambao wameathirika, wameambukizwa kwa 1.9%. Hii inaashiria nini? Kwamba vijana wetu wengi wako katika hili janga, wameshaingia katika hili janga la maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na fedha ambazo zinatolewa na serikali, fedha za ndani hazitolewi kwa wakati. Tunategemea kwa asilimia kubwa wafadhili. Je, tutawalinda hawa vijana ambao kwa kweli wako kwenye riski kubwa? Je, tutawafikia wale watu ambao wako kwenye mialo? Kwa tabia za wavuvi, wanaondoka majumbani kwao usiku kwenda kutega, wanarudi alfajiri, wamechoka. Inabidi sisi watoa huduma za afya ndio kufanya juhudi binafsi kuwafata, kuwafikia. Sasa kwa trendi ya fedha ambazo zinatengwa na serikali, Tunapitisha hapa bungeni, lakini hazitoki kwenda kuwahudumia, kuwafikia kule. Kwa kweli bado ninaona swala zima la vita dhidi ya maambukizi mapya ya ukimwi itakuwa ni changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu, ukiangalia hata katika hii tafiti ya vijana iliyofanyika, wanaopima wengi ni wasichana, wavulana hawapimi. Kwa nini? Kwa sababu baba zao wenyewe hawapimi. Na ukizingatia kwamba malezi yanaanzia nyumbani, baba hana interest ya kupima, anasubiria mke wake awe mjamzito aende akapime kliniki, akishagundulika kwamba yuko salama, basi na yeye anajiaminisha kwamba naye yuko salama, lakini hakumbuki kwamba kuna maambukizi ambayo mwenza mmoja anaweza akawa na maambukizi, mwingine asiwe na maambukizi. Unaona? Sasa vijana, kama baba hana utamaduni wa kwenda kupima, huyu kijana wa kiume atakuwa na courage ya kwenda kupima? Jibu ni hapana. Ni wasihi sana wanaume mjitokeze kwenda kupima, kwa sababu ninyi ndio mnaowafuata hata hao wasichana wadogo wenye miaka 20 mpaka 24 ambao wako vyuo vikuu, kwenda kuwarubuni, kwenda kuwapa vichipsi mayai, kwenda kuwanunulia vya IST ili mwarubuni, muwape ukimwi ambao tayari wanao.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, ngoja kwanza. Hii ni kengele ya kwanza ya pili? Ya kwanza.
ya kwanza.
Mheshimiwa Dr. Mzava, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba anachokizungumza kwamba hatuna tabia za kupima wanaume sio kweli. Wanaume tuna tabia za kupima, na hata wabunge wanaume hapa ndani tuko tayari kwenda kupima afya zetu hapo nje.
Kwa hiyo yuko sahihi basi, hamjapima ndio maana mnao utayari wa kwenda kupima. Mheshimiwa Dr. Christine Mzava, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sikubali hiyo taarifa kwa sababu utafiti ndivyo unavyoonyesha. Na ameshasema kabisa kwamba leo nje pale atakwenda kupima, kwa maana hiyo hajapima mpaka sasa hivi. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika, wanaume wengi hawapimi na wana tabia ya kufuata watoto wa shule ambao wana miaka 20 mpaka 24, lakini hata sasa hivi na sisi wanawake kuna wimbi ambalo limetokea, wanawake wengi hasa wenye uwezo wa kipato kuwarubuni watoto wetu wa kiume na kwenda kuwaambukiza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nitoe shime kwa serikali yetu chini ya wizara yetu inayohusika na masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwamba tunahitaji nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba tunawaelimisha watoto wetu, vijana wetu ambao wako shule za sekondari, ambao wako vyuo vikuu, kwamba ukimwi bado upo, ni janga kubwa sana la kitaifa. Mheshimiwa Spika, niongelee swala la maambukizi mapya ya ukimwi. Tumekuwa kwenye ziara kanda ya Ziwa. Kwa kweli maambukizi ya virusi vya ukimwi bado yako juu, hasa katika mkoa wa Mwanza. Kwa survey iliyofanyika mwaka 2016-17, maambukizi ya ukimwi yametoka kutoka kwenye asilimia 4.7 kwenda 7.2, ambayo ukilinganisha na kitaifa ambayo ni 4.7, unaona kabisa bado kuna maambukizi mapya yanayokuja kwa kasi kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Na hii kwa sababu kuna highways, kuna mipaka, kuna migodi mingi, lakini kuna wavuvi, kuna mialo. Kwa hiyo kuna mazingira hatarishi ambayo yanapelekea wananchi wetu kupata virusi vya ukimwi. Hivyo niombe basi kwa bajeti hiyo ambayo tunakwenda kuipitisha kwenye masuala mazima ya kupambana na virusi vya ukimwi, kama serikali imetenga bilioni 1.8 kwa fedha za maendeleo za ndani, tunaomba izitoe hizo fedha ili afua ambazo zinatekelezwa ziweze kutekelezeka. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kusema kwamba ukimwi upo, ukimwi unaua. Pamoja na kwamba sasa hivi tunajielekeza kwenye magonjwa yasiyoambukiza, kweli yapo na yanatusumbua wengi, hasa wabunge, kwa sababu muda mwingi tunakaa, wengine hatutaki kufanya mazoezi, tunakula vizuri. Niombe kabisa kwamba juhudi zinatakiwa ziongezeke. Magonjwa yasiyoambukiza ni hatari kushinda ukimwi, kwa sababu ukiugua kisukari hapa, ukiugua hypertension, Na masharti ya vyakula yanabadilika, lakini ukimwi utakula kila kitu. Kwa hiyo magonjwa yote yanayoambukiza na siyoambukiza ni lazima tupambane nayo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, naunga mkono hoja.